Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi karimul wahhab ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidul iqab alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin wa basata al-ardha wa ja'alaha mihada lil anam. Qala Allahu ta'ala wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan وقال إنني من المسلمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن المشاكلة لسائر البشر، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بشر ونذر، الذي بشر وأنذر، الذي أرسله رحمة للعالمين وهدى به عباد إلى الصراط المستقيم وجعله خاتما للمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين وجعلنا من المتطهرين وجعلنا من عبادك الصalihin، آمين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الدين نصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kuipata sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni uborefu ambao kwamba unadumu katika ulimwengu huu, na vile vile ni uborefu ambao kwamba utakwenda kutupatia mazao yaliyokuwa mema, na ndiyo matarajio yetu mbele ya Allah siku ya Kiyama au siku ya malipo. Ama baada ya hayo, leo hii tutaendelea tena na jalasati zetu hizi katika Mwaisha Khairat, chaneli yetu maarufu kwa jina Mwaisha Khairat. Leo tutazungumzia kwa uchache jambo kidogo tu kutokamana na kibri alafu na ujuba. Tutauzungumzia ujuba alafu na kibri, au kibri na ujuba. Allah subhanahu wa ta'ala ameukataza ujuba, na alipoukataza ujuba ametueleza vitu vingi, na vile vile alivyotukataza ujuba na alafu akatukataza na kibri. Kwa kauli zake nyingi tu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani. Kwa mfano tu mdogo, wakati ambapo kwamba Luqmani alikimweleza mtoto wake, alikuja akamtamkia maneno ambayo kwamba maneno yale anayoyatamka Luqmani kumwambia mtoto wake, wala tusakhir khadaka wala tusakhir adaka linnas wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, wala usinyenyue sauti yako, wala usionekane mkali mwenye kunyenyua sauti ukatoa sauti ile kwa kila mtu awe yuko chini yako, usifanye hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anayanakili maneno ambayo kwamba ni maneno Luqman ameyazungumza, na alafu maneno haya yameingia ndani ya Qur'an moja kwa moja, na si hekaya kwamba ni vitu ambavyo kwamba havipo, ni kitu kipo, na Allah subhanahu wa ta'ala anayazungumza maneno haya moja kwa moja, ili kule kwa Luqmani ni kama mfano tu. Wala usionekane mkali kwa watu, usiwe na dharau kwa watu. Wala tamshi fil ardhi marhan, vile vile usitembee katika ardhi na magego au na magogi. Uwe ni mwenye kujivuna, unatembea ukijivuta, unaruka, unatamani uruke kama tenis. Muislamu hafai kuwa hivyo.
Na wakati utakapojiingiza katika sifa kama hizo, ndio moja kwa moja utakusanya sifa mbili hizi, kwamba utakipata kiburi, utakuwa una kiburi, vile vile utakuwa una ujuba wewe, ambazo zote ni sifa mbovu, mimi na wewe hatufai kuwa nazo. Kiburi na ujuba ni vitu ambavyo kwamba tumekatazwa, ni vitu ambavyo kwamba havitakikani sisi waumini tuwe tuko navyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya ya Qur'an ambayo kwamba tumeifungulia akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mola wenu, waqulu qawlan sadida, na mkizungumza mwambiane maneno ya ukweli. Maneno haya ya ukweli ndio ambayo kwamba atatufanya mimi na wewe kama warithi ambao kwamba wapo katika ardhi kama hii, ama kama warithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sisi ambao kwamba tuna imani kwamba kiongozi wetu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuweze kuipata sifa ya kuambiana ukweli kutokamana na yale matatizo yanayotufika kwa wakati huu. Leo hii imefikia mahala wanawake au kina mama hutembea vichwa wazi, wadada zetu hutembea nusu uchi, kina kaka nao huvaa mikufu, vipuli. Yani maisha yamekwenda kuharibika. Sasa pale tulipo, ndugu zangu, panahitaji mimi na wewe tuwe ni wenye kuambizana, mimi na wewe tuwe ni wenye kukatazana mambo mengine, mimi na wewe tuwe ni wenye kukumbushana, kwa sababu hakuna asiyejua kwamba haya tunayoyafanya ni makosa, ila kinachotakikana zaidi ni tukumbushane. Luqman anawaambia mtoto wake, wala tamshi fil ardhi marha, wala usitembee katika ardhi kwa maringo, kwa majivuno. Kwa sababu gani? Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna, kila anayejifaharisha juu ya hii ardhi. Kwa sababu wasema eti amevaa kidonda, wenyewe huita vidonda, amevaa kidonda akimaanisha mkufu, anakuonyesha kwenye mkono, nimevaa kidonda hiki, utanipeleka wapi? Kwenye sikio nimevaa kidonda, utanipeleka wapi? Hakuna ambapo kwamba tutakupeleka, lakini angalia chenye umekivaa ni kitu gani? Hivi ambavyo kwamba unavitumia wewe, je, vinafaa kwamba wewe uvitumie? Hivi ambavyo kwamba unavitumia wewe kama mapambo, je, unatakikana ufanye vitu kama hivyo? Ndugu zangu katika iman, mambo mengi ambayo mimi na wewe tunaenda kujikosea ni kwamba eti tunafanya mambo kwa kuonyesha na tunafanya vitu ili tuonekane fulani na fulani amefanya hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba katika hadithi iliyopokewa na Aba Huraira radhiyallahu anhu, qal, Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu ameileta moja kwa moja fahamu kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, na Bwana Mtume akasema, inna Allaha ta'ala, sikiliza vizuri, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, tayyibun, ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa mambo mazuri peke yake. So kama utakuwa na ujeuri wako, Mwenyezi Mungu haukubalii huo. Kama utakuwa na ujuba wako wa nani mimi atanifanyia hivi, hapana, huu ni hizi nakupelekea paka kuwa na ujuba. Sifa kama hizi za vifua vifua ni mbovu, hazitufai Waislamu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubalii chengine chochote isipokuwa anakubalia mambo mazuri tu peke yake. Vile vile tunaambiwa wa inna Allaha amara almu'minin, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka amewaamrisha waumini. Sikiliza vizuri, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu amara almu'minin, amewaamrisha waumini, amewaamrisha wafuasi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amewaamrisha wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bima amara bihi almursalin, yale mambo ambayo kwamba wameamrishwa mitume. Hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa mambo mazuri, na hakika yeye Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini yale aliyowaamrisha mitume wake. Faqala, na alafu akasema yale aliyoamrisha Allah. Faqala, basi akasema, ya hayu ar-rusul, e nyinyi mitume, kulu min tayyibati, kuleni vilivyokuwa vizuri, akimaanisha kuleni vya halali, kuleni vitu ambavyo kwamba mmevipata kwa jasho yenu ya halali, vaeni vitu ambavyo kwamba vinapendeza kwa Allah, kuweni na makavazi yaliyokuwa mazuri. Ya hayu ar-rusul, e nyinyi mitume, Kulu min tayyibati, kuleni vizuri, waamalu salihan, na alafu mfanye amali zilizokuwa njema. Hao ni mitume wote wamepewa amri kama hiyo. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu akazungumza maneno ambayo kwamba anayazungumza kwa mara hiyo, ndipo anawaambia waumini wale ambao kwamba wana sifa ya kumwamini mtume na wanaamini watafufuliwa, na vile vile wanaamini kwamba kaburini kuna adhaba na kuna kufufuliwa, kuna vitabu, kuna pepo na moto. Watu ambao kwamba wanaamini hayo, ndio Allah anawaita akisema, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini, kulu min tayyibati, kuleni vile vizuri, ma razaqnakum, ambavyo kwamba tumewaruzuku. Tumieni vitu vizuri ambavyo kwamba tumewaruzuku. Ndugu zangu katika iman, kila tukiangalia sifa za ujuba na sifa za kibri zinatupelekea mahala pabaya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na sahaba, kisha sahaba huyu akauliza kutokamana na maana kamili ya kibri. Aliuliza maana kamili ya kibri ni nini? Faqala sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume katika mwisho mwisho wa hadithi akasema, alkibru, kibri, batru lhaq wa ghamtu nnas, ni kukataa ukweli na kuwadharau watu. Utakapojiona ndugu yangu katika imani, mwanamume umeuvaa mkufu na unaelezwa uvue mkufu, achana na hili ni vazi la kike, na ukazidi kukataa, ujijua una kibri. Ukijipata wewe ni mwanamke lakini mavazi yako ni mavazi ya kiume, acha. Na usipoacha moja kwa moja umeudharau ukweli na umekataa ukweli na ukadharau anayekwambia. Ndugu zangu katika imani, tuachane na sifa ya my dress my choice. Hii ni sifa moja ya kibri. Na alafu lengine ambalo kwamba kabla tumalizie, lengine ambalo kwamba sasa hii tunaenda kukosea ni kule kumfananisha mwanamke na mwanamume. Haya ni makosa makubwa, haya ni makosa manene. Ati kila kitu ambacho kwamba mwanamume anafanya basi mwanamke anaweza kukifanya kwa uzuri zaidi. Hii ni urongo kwa yule ambaye kwamba akili yake ni nzima na fahamu zake zinafanya kazi na mwendo wa fikira zake uko kamili. Maneno haya ni ya urongo, isipokuwa kwa yule ambaye kwamba atakuwa amesoma na madigrii mengi tu, ana madigirii mengi tu ameweka, lakini madigirii yale yale hayamuonyeshi ukweli kwamba ndio huu na akaweza kufuata. Kutoka lini mwanamke akawa sawa na mwanamume? Wewe ushaliwahi kumuona mwanamume amebeba ujauzito? Mwanamume habebi ujauzito. Na je, wewe ushalimuona mwanamke akipeana ujauzito? Sasa utakapozungumza vitu kama hivi ni kama kuwakosea adabu kina mama zetu, kuwakosea adabu wake zetu, kuwakosea adabu dada zetu. Kauli zingine kama hizi tuziondoe, na tukileta vitu kama hivi tuwe tunavileta ni sisi wenyewe, iwe dhiaka labda, na alafu turudi kwa Allah tutake msamaha. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia aliyesema na wewe aliyesikia. Vile vile tukimalizia katika kauli ya mwisho kabisa, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Mas'ud Utbah bin Amr al-Ansari al-Badri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na Ibn Mas'ud Utba na wenzake ambao kwamba wametajwa, radhi ya Allah imfikie, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume amesema, inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwati al-ula, hakika ya maneno ambayo kwamba hakika ya maneno ya wale manabii waliopita kabisa. Bwana Mtume anasema hakika ya maneno ya wale manabii waliotangulia mpaka leo hii, yote ambayo kwamba utakuwa umeonywa ukaelezwa mpaka leo hii, idh lam tastahi fasna ma shita, basi ikiwa utakuwa huwezi kujistahi, huna haya wewe, basi ishi vile unavyotaka, lakini ujue akhera si mbali wala si kwa mjomba. Akhera ni karibu mno, na masiku yetu ni kwamba kila uchweo ukifika siku imekatika, kila sekunde ikikata siku imekatika. Mwenyezi Mungu atujalie tupate mwisho mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.